Simama, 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 neno lake Bwana imara.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, karibu kwa tafakari yetu ya leo, Alhamisi, wiki ya sita ya Pasaka. Asanti Yesu, sifa kwa Yesu. Tunakuja mbele yako Mungu Baba wetu kukushukuru kwa mema ambayo umetujalia. Ni siku mpya, tunakuja mbele yako tukikuletea siku hii, uibariki na uitakase. Bariki kazi zetu ambazo ziko mbele yetu. Bariki na uwaponye wagonjwa ambao hawako na afya nzuri, hata wale ambao wanapitia magumu. Mwenyezi Mungu, wote tunakukabidhi. Tunakuomba utujalie siku hii neema na baraka, na ili tutakapoimaliza siku hii tuwe tunaimaliza pamoja na wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, karibu kwa somo letu la leo ambalo somo lapatikana kutoka Injili ya Yohane 16 mstari wa 16 hadi 20. Huzuni na furaha. Bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona, na baada ya kitambo kidogo tena mtaniona. Hapo baadhi ya wanafunzi wake wakaulizana, ana maana gani anapotuambia bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona, na baada ya kitambo kidogo tena mtaniona? Tena anasema kwa kuwa ninakwenda kwa Baba. Basi wakawa wanaulizana, ana maana gani anaposema bado kitambo kidogo? Hatuelewi anasema nini. Yesu alijua kwamba walitaka kumuuliza, basi akawaambia, je, mnaulizana juu ya yale niliyoyasema? Bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona, na baada ya kitambo kidogo tena mtaniona. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristu. Wapendwa watazamaji, tunaposikiliza neno hili la leo, kiini cha leo ni kwamba kuna huzuni na furaha. Kiini cha leo ni huzuni na furaha. Mara nyingi tunapitia katika huzuni, tunapitia katika huzuni nyingi sana sana, labda juu ya vifo. Tuna uoga mwingi ndani ya maisha yetu, tuna doubt na hata tuna stress. Leo asubuhi nilikuwa naongea na kijana mdogo, kijana wa miaka 10 ambao nimesikia amekuwa hana furaha katika boma yao. Na nikamuuliza kijana huyu mtoto tu miaka 10, nikamuuliza ni nini ambacho ninasikia kwamba hauna furaha nyumbani, ni nini mbaya na wewe? Akaniambia, Father, nina stress. Ai, kijana wa miaka 10 kuniambia ana stress. Nikamuuliza ni stress za nini? Akaniambia stress ambayo niko nayo ni kwamba siendi shule, ninaboeka nyumbani, mabesti wangu, marafiki wangu hatuonani, ninakaa tu hapa na mama na dada zangu, hapa nyumbani kuna boo. Nilisikia huzuni kwa sababu ya huyu mtoto kuniambia na stress na kuniambia hata usiku halali. Kile kilinigusa zaidi, aliniambia ninaota na corona. Anaota na corona. Anapoona watu wanakufa anaota na corona. Na hayo yote anapatia wasiwasi na anapata stress hata halali. Nimepatia example ya kijana tuliongea naye leo. Labda wewe na mimi tuko na stress. Inaweza kuwa sio ya corona. Tuna huzuni. Labda umefukuzwa kazi, mwenye nyumba anataka pesa za nyumba, Una magonjwa nyumbani na huna pesa, hakuna food nyumbani, kuna chakula. Huzuni, huzuni, uoga na kuwa na doubts na haujielewi, sijielewi. Hayo ndiyo mambo ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa wako nayo. Na ndio Yesu alipokuwa anawaambia, bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona, aliwapatia wanafunzi huzuni. Wakaanza kushindwa, sasa ni nini itafanyikaje baada ya yeye kuondoka hapa? Tutasurvive kivipi? Na walikuwa na huzuni nyingi. Lakini Yesu alikuwa anajaribu kuambia atakaponenda atashusha. Tumekuwa tukifikiria juu ya alituambia atashusha Roho Mtakatifu, Roho ambaye atakuja kuwapatia hekima, Roho ambaye atakuja kuwaletea hao wanafunzi wa Yesu nini? Nguvu. Roho ambaye atakuja kuwatayarisha kwa maisha ya baadaye. Na ndio bado Yesu anaposema bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona, na baada ya kitambo kidogo tena mtaniona. Alikuwa anazungumzia juu ya mateso yake, mateso ambayo atayapitia, kifo ambacho atakipitia juu ya msalaba. Lakini baada ya muda kidogo, baada ya Yesu kufa, kutakuwa na furaha. Atafufuka na atapaa mbinguni na ataenda kukaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na hiyo ndiyo maana ya yale maneno Yesu amezungumza leo, bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona, na baada ya kitambo kidogo tena mtaniona. Kwamba ataondoka, atakufa na atazikwa, atafufuka. Na hata Jumapili ijayo tutaadhimisha sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu mbinguni. Tutasikia jinsi alivyopaa mbinguni na akaenda kukaa kuume kwa Mungu Baba. Na ni kumaanisha kwamba atarudi tena kukaa nasi sasa. Hatutamuona kwa macho yetu, lakini atakuwa humu humu, atakuwa pamoja na sisi. Bado na Kiswahili wanasema baada ya dhiki faraja. Baada ya kupata shida nyingi huwa kuna furaha. Na kwa hivyo mitume walikuwa na hofu, walikuwa na wasiwasi. Wewe na mimi tuko na wasiwasi, tuko na hofu. Lakini tunaposikia mafundisho ya Yesu leo, anatupa matumaini. He is giving us some hope. Kwamba wakati huu ni wakati wa kilio. Mtoto kama huyo analia, nilijaribu kumpatia consolation. Nikamwambia tuko na baba, tuko na dadi, na dadi wetu anaona mateso tunayoyapitia. Dadi wetu sio kipofu. Dadi wetu sio kisiwi. Anasikia na anaona. Tuweke matumaini yetu kwake. Baada ya muda kidogo, sasa tumeteseka miezi kama 3, lakini tuna matumaini kwamba there is some light somewhere. There is some light somewhere. Tuna matumaini, kuna mwanga ambao unakuja. Na ni wewe na mimi tuamini kwamba baada ya muda mfupi mambo yote yatakuwa sawa. Ni kwa hivyo tuweze kumpokea Roho Mtakatifu, tujiandae vizuri, Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yetu, na sisi tutaendelea kutarajia mazuri kutoka kwa dadi wetu Mungu. Wewe na mimi usiogope, tuendelee kuomba, tuendelee kumwabudu Mungu, tuendelee kutendeana mema, tuendelee kuombeana, Tukingojea siku hiyo. Kristo ametupatia matumaini makubwa. Roho wa Mungu atakuja na atakuja kugeuza mambo mengi hapa duniani. Kwa hivyo ni wewe na mimi tuweke imani yetu kwa Mungu, tuweke matumaini yetu kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu atatenda yale ambayo yeye mwenyewe anataka kutenda. Tuishi maisha mazuri na tungojee siku hiyo ambayo tunaingojea kwa hamu. Na hasa siku Wakristo wengi wanaomba tutarudi kanisani lini? Mwenyezi Mungu yuko, hajafunga masikio, hajafunga macho, na atatuonekania hivi karibuni. Mwenyezi Mungu awabariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Simama, simama.